Karibu tusikilize shangilio na Injili ya Dominika ya tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2024 pamoja na maana ya neno Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Shangilio linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 12 na aya ya 14. Haleluya, haleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 13. Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, lakini wajifunge viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, kung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Injili ya leo tumeisikia, tuendelee kutafakari tunapokuwa kwenye jumuiya zetu na pia tunapokuwa wenyewe. Zaidi sana tukumbushane tunapojiandaa kuhudhuria Dominika, tuwe na kila sababu ya kumshukuru Mungu, tukikumbuka tunaposema haleluya haleluya kwenye shangilio, mashangilio yetu yatupelekee kweli hasa kwenye kumsifu Mungu. Maana neno haleluya maana yake ni umsifu Bwana. Neno haleluya limetokana na maneno ya mawili ambalo ni neno haleu pamoja na neno Yahweh. Neno hili asili yake ni Kiebrania. Kwa hiyo unaposema haleu unamaanisha sifa au msifu. Ukisema ya unamaanisha Mungu. Kwa hivyo tunapoimba haleluya, haleluya, tumaanishe kwamba tunamsifu Mungu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuyafikiria yale yote ambayo Mungu wetu ametutendea kwa juma zima, ili tuwe tayari kumsifu kweli tunapohudhuria ibada zetu za misa. Lakini Mungu atupe neema ya kujiandaa vema kusikiliza mahubiri ya mababa kule kanisani na kuyaelewa na kuyaishi. Zaidi sana tunaomba ushare na watu wengine neno hili, tushare na ndugu zetu, watu wa familia, ili kwa pamoja tuweze kutafakari na kulifahamu neno la Dominika. Tumsifu Yesu Kristo.